Mmoja alimuuliza mumewe, mume wangu, mbona zile zawadi zawadi ulizokuwa ukiniletea wakati kabla hujanioa sasa hivi huniletei? Mume akahiyo, ulionapi mvuvi akimvua samaki anamlisha chambo? Mvuvi akishamvua samaki, wewe uliona wapi anampa chambo kule na ameshamvua? Maana mimi siku zile ilikuwa na kuvua tu, ndio maana leo naleta saa, kesho naleta simu, kesho kutwa handbag, kesho kutwa naleta kabul ali, kesho kutwa naleta dresi. Akisha kuchukua ukifika nyumbani hakuna kitu, kwa sababu ni samaki, kisha kuvua chambo hawezi kukupa. Ndio maisha ya ndoa, ndio ukweli wenyewe. Ndio maana mmoja katika Arabu anasema, idha raaita rajulan yaftahu baba sayaratihi lizaujatihi fa'lam anna ihdahuma jadida. Ukimwona mwanamume anafungua mlango wa gari yake kumfungulia mkewe, tambua kwamba mmoja katika viwili hivyo ni kipya, ima gari mpya au mke mpya. Sasa mara nyingi gari huwa mpya, ile si chune. Maana kuna wengine ukiingia tu kwenye gari yake atakwambia mlango tunafunga polepole. Sasa usibang the door. Gari ya milioni 40. Sasa anamfungulia mkewe kwa sababu gari mpya, au mke anakuwa mpya, kaolewa jana, basi anaonyeshwa kidogo mapenzi. Baada ya wiki nini, mambo yanarudi pale pale, mvuvi.